Alright, leo ikiwa siku ya kumaliza mafunzo yaliyoandaliwa na Salama Africa, na tutaongea na mmoja wa wanafunzi waliojifunza mafunzo haya, atatuambia jinsi alivyoyaona, changamoto na kitu ambacho anaweza kawaambia ili warekebishe muda mwingine. Habari za saizi mama?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kashanda Regime.
Asante sana. Tunaona kwamba uko kwenye mafunzo yaliyoandaliwa na Salama Africa. Ni kitu gani kizuri ulichokipata kwenye mafunzo haya?
Kwanza mi nafurahi sana kupitia hii mafunzo juu kwanza inatusaidia gisi ya kufuga minyama, gisi benye ukuwa najua unajua na wote enda ushapata elimu utaenda elimisha wengine kule nje.
Asante.
Na Mungu awabariki waleta hii mafunzo juu inatusaidia na sie gisi tafuga hata na sie kunyumba mifugo yetu. Mungu awabariki na waendelezee, alete vingine kuzidia hivi.
Ni nini kibaya ulichokiona kwenye mafunzo haya?
Ah, mi sikuona kya mubaya, nilifurahia tu juu walileta vyote pamoja na minyama ya manguruwe, makuku, gisi utaweza fuga nguruwe zako na gisi utafuga makuku yako. Ulikuwa unajikuta unauza ile nguruwe, utajua ni chakula gani utaipatia wala dawa gani, wala hiyo kuku utaweza iuza, unaitia pale kunyumba, utajua chakula gani utaipatia wala madawa gani, unakijikuta uliuza franga na unaomba. Lakini hivi nisha hiyo ndaweza uza nguruwe yangu, ndaipatia chakula fulani, ndaijengea nyumba, naitilia sima fasi ya kukulia, itabidi nisipatie matungulu ile yote, lakini tulikuwa tunauza tunapatia matungulu na kajikuta nguruwe inakufa. Lakini hivi nishajua hata kupitia ile matungulu itaua nini nguruwe, hautaipatia tena ile matungulu. Mungu awabariki sana kabisa bebaleta hivi juu hivi natusaidia na sie kufuga kunyumba.
Kufuatana na jinsi ulivyojifunza baada ya mafunzo haya, ni kitu gani utakachokifanya kwa kuonesha kwamba ulisoma?
Sasa mie gisi napenda mifugo inapendaka ni ya kuku na kunyumba nafuga makuku. Ndio ndaendeleza tu kufuga juu nishayua gisi ndafuga ile makuku yangu. Nilikuwa nauza ile makuku vile nakufa. Juu sikuwa najua gisi ya kuifuga. Lakini hivi nishayua najua na mimi ndaendelea kuifuga na ndapata hamu.
Waambie ambao hawakufika kwenye mafunzo haya, labda hawakujua kuhusu mafunzo haya, labda hawajui kuhusu mfugo, waambie neno fulani.
Ebo nabo wapate juhudi ya kuandikisha juu kama walikuwa napuuzia wanasema ah, vya bure hivyo. Hivyo ni vya buduru. Mimi nawaambia hapana, yuko vya buduru. Wamao wananichekea, wewe unaona kitu kinakuya na kia mbio mbio. Hivi nabo Mungu awabariki vikikuya nao wakiandikisha juu nao wapate elimu. Sama mtu anapata ufranga kunyumba parapora kuharibisha, unauza ile mfugo na utajua kisi utaifuga juu itakusaidia kesho.
Hilo ni neno kutoka kwa mwanafunzi aliyejifunza hali ya mfugo, maana kulikuwa program tofauti. Kulikuwa program ya mfugo, kulikuwa kilimo, kulikuwa na kadhalika. Na kwa yeye kwa mfugo amesema baada ya hapa tu utaona matokeo. Upo nami mtangazaji wangu